Doto Biteko ameyasema hayo wakati akifungua mkutano huo baina ya mawaziri wa nishati na mawaziri wa fedha. Amesema ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025 uwezo wa Tanzania kuzalisha umeme utaongezeka hadi kufikia megawati 4,000. Amesema kwa sasa nishati inatoka kwenye vyanzo safi na mbadala vinavyonufaisha wakazi wa vijijini na mijini, huku miundombinu ya umeme ikifika katika vijiji vyote 12,318 hapa nchini. Ameongeza kuwa Tanzania inaimarisha muunganiko wa Afrika kwani ina miundombinu ya umeme inayounganisha nchi za Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, huku miundombinu ya kuunganisha Zambia ikiwa inaendelea.
Our vast geography and demography suggest that we still require more investment in the energy sector. We envision growing economic activities, especially in industrial sector, mining sector, and hospitality sector. As such, this calls for more strategic investment in the energy sector to meet our demand, which is growing up every time. Additionally, our President, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, has been championing increased access to
Aidha, Rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga amesema juhudi za pamoja zinahitajika ili kuzalisha umeme katika bara la Afrika, wakati Dr. Akinwumi Adesina, rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB, amesema Tanzania ni mfano wa kuigwa katika maendeleo ya miundombinu ya umeme.
Create. So, Tanzania spoke to their being part of four already, trying to get to a fifth. This is something we need across the continent, and that's the work that's going on.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Tanzania Bara Felchesmi Mramba na Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini kutoka visiwani Zanzibar Mheshimiwa Joseph Kilangi wameelezea umuhimu wa mkutano huo.
Sisi Zanzibar tumeweka maeneo yetu ya kimkakati ambayo yatatekelezwa kuanzia sasa mpaka kufikia 2030. Moja wapo ni kuwa na umeme wa uhakika, manake tutaweka submarine cable, tutaunganisha waya mwingine wa submarine cable kutoka bara kuja zake Zanzibar, ambapo tutakuwa na uwezo wa megawati 220. Lakini pili, tunaelekea kutaka kuboresha vituo vyetu vya umeme. Vituo vya pale tunataka kuweka kituo cha umeme kikubwa pale Fumba, lakini pale Mtoni, lakini hata Makunduchi, lakini na Mangapwani.
Nilivyosema, kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi ya Waafrika wasiokuwa na umeme. Mpaka sasa hivi Waafrika wasiokuwa na umeme wanakadiriwa kuwa milioni 600, na tukiweza kuunganisha watu milioni 300 ndani ya miaka 5 ijayo, tutapunguza idadi hiyo kutoka 600 na kubakiza 300, ambao taratibu nyingine za kuwaunganishia umeme zinaendelea.
Huu ni mkutano wa siku mbili unaotumika kujadili namna ya kuwafikishia umeme watu milioni 300 katika bara la Afrika, ambapo leo hii mkutano huu umezinduliwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko, na hapo kesho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalihutubia taifa hili kupitia mkutano huu. Kutoka hapa ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.